Bana, dunia iko na mambo mengi, mambo kadhaa wa kadha ambao kadhaa tuyafahamu na mengine vile vile pia hatuyajui. Sasa apite pite zangu kwenye TikTok nimepata na dada fulani hivi ambaye anajiita Queen Mina 19 Black Queen, alafu akiweka kama kiji rainbow fulani vile akaandika in the jungle. Huyu mwanadada fulani ambaye ni kama anafanya kazi Uarabuni, ako na asili kama ya Kiafrika, tunaweza tukasema kwa uharaka sana labda ni mpwani, aidha kutoka Tanzania bara ama vile tuseme kutoka Kenya, ambapo amekuja na point fulani ambapo alikuwa anaielezea, of which ilikuwa kama kanganyifu kwangu vile, na nikashuka kwenye comments pale, ndipo niliposhtuka zaidi, kwa sababu niliona watu wengi ambao wanamsupport na kusema kile kitu anachokiongea ni cha ukweli, kwa sababu hao pia wamekifuatilia na wakapata kabisa kuna ukweli halisi. Sasa kabla hatujaendelea kusoma hizi comment, wale ambao washatumia hichi kitu ambacho anakiongelelea, especially anasema kuhusiana na maswala mazima ya pin. Sasa kabla hatujaanza kusoma comment after comment, tumsikilize, tumpe sikio kile ambacho anakiongea. Mwisho wa siku turudi hapa na comment nzima.
Watu wa Gulf, nyinyi ndio huwa nawahurumia sana. Unaona? Kuna siri nataka niwape. Na wale wengine wako abroad, huyo uko Kenya, huo uko kazini, unaenda mazishi, unaenda occasion yoyote, unaenda kusalimia rafiki yako, wewe uko kwa nyumba yako, unajua wewe ni mtu wa wageni kama Black Queen, unataka kwenda wapi, unaenda wapi? Na unajua lazima kuwe na mgorogoro sijui nini. It protects you from spiritual attack. Hey, mambo ya kiroho, ile mambo ya kufanyiwa kama ujui. It's like you have locked your body. You can pin it in your hair, you can pin it on your dress. Anyway, mwanaume unaweza pin kwa suruali ama kwa shati ama kwa vesti yako. Haina shida. Watu wa Gulf, nyinyi ndio huwa nakimbilia. I'm here as a sister keeper. Hii ni mwezi mbaya sana na ni mwezi mzuri sana kwa watu wenye wana imani ya Mwenyezi Mungu. Na kuna people they take advantage of kusacrifice wenzao. Hii ni siri nawapea. Wenye wamekaa Gulf sana wanajua chenye naongea. Kuna rafiki yangu alikuwa damu nikiwa Saudi Arabia, mpaka Mwarabu alishtuka. Nilipigiwa simu nikaambiwa fulani amekuwa haezi ongea. Nikaambia Mwarabu wangu. Mwarabu akaanza kunipea siri za kwake, kulikuwa na mfanyikazi ako hivi, alikuwa anaona nini, sijui alikuwa anaona nini. Nikasema chuma chako kimotoni. So wenye mnaswali mswali kwa bidii, wenye mnaomba muombe kwa bidii. It's high time to be near God. Inapunguza mambo mengi sana na inakulinda na mambo mengi sana. Mwenye sikio asikie, mwenye hoo naamini sijui nini. This is a spiritual. Na hakuna pastor atakwambia, hakuna imamu atakwambia, na hakuna mtu mwenye atakwambia. Better me na wafungua macho yangu.
So kwa ufupi alikuwa anaongelea kuhusiana mpango mzima na watu ambao wanafanya kazi Gulf, na hivyo basi akaacha kibwagizo mwisho wa siku na kusema kwamba hakuna pasta yoyote atakayekuelezea swala zima la pin, wala hakuna imamu yoyote ambaye atakuelezea swala zima la pin. Sasa kabla hatujasema ni shirki ama ni uchawi ama ni maombi ya Mwenyezi Mungu ama ni maombi ya kumpa Mwenyezi Mungu kumshtakia ili hiyo pin iweze kufanya kazi, hebu tujaribu kusoma hizi comment ambazo kunao baadhi ambao wametumia tayari hizo pini na wanasifia ama wanakejeli kulingana na inafuata. So kuna huyu mdada fulani hapa anajiita Western Pride amekuja na kusema kwamba pin inafanya wonders, I have a testimony. Yani hiyo pin anayosema mdada inafanya maajabu na niko na ushahidi. Mwingine akakuja hapa akasema I'm in Saudi Arabia and I don't have a pin. Where can I get one please? Yani niko ndani ya Saudi Arabia na siko na hiyo pin na nahitaji. Sasa anaomba na kuuliza ni wapi ambapo anaweza kuipata hiyo pin. Dada, we love you for free. Saudi watu wa hivi, Trump anataka watu wetu wafe, help them please. Yani huyu ana kama anamwambia huyu dada ya kwamba bana, Trump anataka watu wetu wakufe tu, kwa hivyo tusaidie sana na hiyo spiritual knowledge yako. Mwingine amekuja amesema nisaidie depression, madeni kila kona, nime give up. Anajiita nani? Rahim Hadza anamuomba huyu mwanadada ampe ushauri ambayo kwa sababu ako na madeni chungu mzima, anatafutwa kila mahali, hivyo basi amepatwa na depression, ambapo huyu alimjibu na kumwambia utanitafuta. Lakini mimi naona dawa deni kulipa tu toka. Anyway, well, mwingine amekuja hapa akasema I always listen to your advice na huwa nakupata hii na huwa nakupata vilivyo. I understand unasema ukweli. We love you dear. Thank you. Hata mimi imenisaidia sana, nimetumia, makelele yameisha ndani ya nyumba ambayo nafanya kazi ndani ya Saudi Arabia. I love you so much. Pin inasaidia sana. Please dear, imagine I have a car but it's a never work every time it has a problem. I have tried my best but ill vain. Yani huyu anaomba msaada pia kwa sababu anasema ako na gari yake ambayo haiwaki, kila wakati anapojaribu inaka enda garage tu, yani masuala mengine bana haya. Okay, mwingine anakuja hapa anajiita Judith Kwamboka amekuja amesema mimi hiyo pin imeniokolea sana. I'm in a peace and also prayers, be blessed my sister. Which kind of pin? Follow me. Much love, much love dear sister. Thanks for, asante sana. Ready visit. Thanks again sister. Have seen a lot of changes after using the pin. Follow me, highly respected. Asante sana, nimetumia pin. Siwezi pita video zako dada, pin inasaidia. I always listen to your advice na ukuwa nafuatilia sana, pin inasaidia. Huyu nani anajiita Pain Otieno. We love you dear, thank you. Mimi imenisaidia, makelele yameisha ndani ya nyumba. I love you so much, pin inasaidia sana. Please dear, imagine I have a car but it's never work every time I use the bar. Huyu amekuja tayari. Nimesema aende garage, anajiita Tania. Judith Kwamboka amekuja tena amesema mimi imeniokolea, I'm in a peace, also prayers imenisaidia sana. Which kind of pin? Follow me. Oh, ladies and gentlemen, wallahi mimi nataka kuachia ukurasa ambao unafuatilia KG Chipande hapa, uniambie je, unaonaje huyu msichana kile kitu ambacho amekiongelelea hapa? Je, kuna ukweli wowote ama unadhani kuna ukweli wowote ambao hii pin ambayo anaiongelelea huyu msichana wetu hapa, kwa sababu ni pin nyingine ambayo ni ya kawaida tu, yani kulingana na amesema ni ile pin ambayo it's just a normal pin ya kwamba haina kitu kikubwa cha kwamba kitafanya mtu ashtuke sana vile. Na amekuja ametuambia kwamba yeye ametumia ama yeye anatumia hiyo pin, na after kwamba anatumia hiyo pin inamsaidia sana, na hivyo basi anashauri watu wengine pia waendelee kutumia hiyo pin na itawasaidia, especially wale ambao wanafanya kazi Gulf, sana sana zile shida ambazo wanapitia kupitia kwa Mwarabu wao ama kwa Waarabu ambao wanafanya kazi nao, endapo watatumia hizi pin basi automatically watapata msaada mkubwa sana ambao kwengine kokote kule hawezi patana nao msaada. Na hivyo basi anashauri na kuambia watu kwamba hino si uchawi wala si shirki, japo ni maombi ya Mwenyezi Mungu ama ni maombi ambayo yeye yaomba kupitia kwa Mwenyezi Mungu na kusema ya kwamba it's a spiritual knowledge na ni lazima watu waifahamu ili waweze kuokolewa. So it is what it is guys. Natarajia comment yako hapo chini uniambie kweli ni sahihi anachosema ama ni longolongo anasema tu ili apate maokoto.